Kuzingatia matakwa ya katiba, Bunge litafanya uchaguzi tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2022, ambayo ndio siku ya kikao cha kwanza cha Bunge baada ya kiti cha Spika kuwa wazi, na siku hiyo ni kesho. Na kwenye hilo tangazo tuliwaarifu kwamba mwisho wa kuleta majina ya wagombea kutoka kwenye vyama ni leo tarehe 31 saa 10 kamili jioni. Lakini pia tuliwaambia kwamba sifa za mtu anayetakiwa kugombea, anayeweza kugombea nafasi ya spika ni zipi. Tulisema katiba inaruhusu mtu ambaye ni mbunge kugombea, lakini pia inaruhusu mtu ambaye sio mbunge ili mradi tu ana sifa za kuwa mbunge. Na tukasisitiza kwamba kwa chama ambacho kinataka kusimamisha mgombea ambaye sio mbunge, kinatakiwa kupeleka jina la huyo mtu Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kwa sababu tume ndio mamlaka pekee ambayo inaweza kuthibitisha kwamba mtu fulani ana sifa ya kuwa mbunge ama la. Sasa mpaka ilipofika saa 10 kamili leo, tumepokea jumla ya wagombea 9 wa nafasi ya uspika. Katika hao 9, 8 wanatoka nje ya bunge kwa maana kwamba sio wabunge, na mmoja ndio mbunge. Na pia katika hao 9 wanawake ni wawili na wanaume ni 7. Kwa maana hiyo mchakato kwa hatua hiyo umekamilika. Sasa kinachofuata, kesho tarehe 1 wagombea hao wanatakiwa kuwepo hapa bungeni sio zaidi ya saa 2 na dakika 20 asubuhi. Watapokelewa na watu wetu, wataonyeshwa sehemu ya kukaa, na bunge litakapoanza ile saa 3 basi wataitwa kwa ajili ya kuingia bungeni na kushiriki kwenye huo mchakato wa uchaguzi. Kwa hiyo natoa shukrani kwenu hasa kwa sababu mmekuwa ni mchango mkubwa sana kujulisha umma kuhusu mchakato toka tulipoanza ile tarehe 6 mpaka sasa. Na mtuwie radhi, mmekuwa mkipiga wengine mara kwa mara, lakini tumekuwa hatuwezi kuongea na nyie kwa sababu hatukuwa na kitu kipya cha kuwapa ukiondoa vile ambavyo tulikuwa tumeshatangaza. Kwa hiyo tunawashukuru kwa ushirikiano, lakini pia tunawashukuru vyama vyote ambavyo vimeshiriki kwenye mchakato huu na kufanikiwa kutuletea hayo majina. Sasa kwa kumalizia, niwatajie basi hayo majina ya wagombea 9. Wa kwanza anaitwa Bwana Abdullah Ahmed Said kutoka chama cha NRA. Wa pili ni Engineer Ivan Jackson Maganza kutoka TLP. Wa tatu ni Bwana David Daudi Mwaijojele kutoka chama cha CCK. Wa nne ni Bwana Georges Gabriel Busungu kutoka chama cha ADA TADEA. Wa tano ni Bwana Kunje Ngombale Mwiru kutoka chama cha SAU. Wa sita ni Bi Maimuna Said Kasim kutoka chama cha ADC. Wa saba ni Bwana Ndonge Said Ndonge kutoka chama cha AAFP. Wa nane ni Bwana Saidun Abrahman Khatibu kutoka chama cha DP, na wa tisa ni Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson kutoka Chama cha Mapinduzi. Hao ndo wagombea ambao wamekidhi masharti na kesho wataingia bungeni kwa ajili ya uchaguzi wa spika.
Kasejes Pre and Primary School wanakutangazia mzazi au mlezi nafasi za masomo kwa mtoto wako anayeanza shule ya awali darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule imesajiliwa na serikali kwa namba EA na EM 17538 na ni ya kutwa kwa watoto wa jinsia zote wanaoanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Mlete mwanao Kasejes Pre and Primary School Kwani walimu ni mahiri na waliobobea katika taaluma ya ufundishaji na malezi bora kwa mtoto wako. Ada ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu tatu. Tupo kata ya Msongola, halmashauri ya manispaa ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0655 010377 au 0718 806108. Mwahishe mwanao Kasejes Pre and Primary School.